Atea.
Niki,
Jamani, jana macho yote kwa runinga.
usiniite hivyo.
Atea.
Unaweza nipa uniite hivyo karibu na Supreme Court. Walisema tuache kujadili jadili kuweka chumvi huko kwa mtaa na kwa mtandao.
Wacha mchezo. Walisema tusiwajadili.
Tumeamua tu vizuri isiwe sasa ni kejeli mtandaoni.
Hamna cha kejeli.
Lakini ukisikia reggae
Hakuna cha kejeli.
yazimwa, oh, msitumie msamiati ya kukejeli wengine.
Hakuna cha kejeli. Hatukejeli mtu yoyote. Of course we are professionals, especially mimi na wewe.
Ni kusema okay.
Especially mimi na wewe.
Okay, amka vingine. Unaweza cheka hapa mpaka nitoroke. Unaweza chekelea mtu vibaya. So, okay, yeah.
I'm trying to be serious because I am very serious.
Yes.
Atea, jana taifa likasimama kwa sekunde kadhaa.
Kwani?
Kila mmoja alikuwa anasubiri uamuzi wa mahakama ya juu, Supreme. Wajua hakuna zaidi ya hapo kwa sasa hapa nchini. Tulikuwa tunasubiri, na ninakumbuka nikakuuliza hapa hivi, Supreme Court inaweza ikabadilisha kwa sababu kesi hii ilipita kwa mahakama ya juu, kesi hii ilipita kwa mahakama zingine, haikufikishwa pale. Supreme Court wanaweza wakanyoosha mambo tofauti kidogo, wakaangalia vile vipengele 7 vilivyokuwa vinaangaliwa kwa undani zaidi, na mahakama ikatoa uamuzi wake. Swali langu kwako wewe Atea, manake kwenye muktadha mtangazaji mwenza, mwanahabari aliyekolea, no, mwanahabari aliyekolea, sikia kwa masuala haya.
Kwa nani? Kama nani? Kwenye muktadha huu. The mover of the motion or mchanganuzi.
Na hili swali nilikuuliza wakati BBI inaanza mara ya kwanza tu, wakati Rais Uhuru Kenyatta alikosolewa, na nitakuuliza tena. Afisi ya kushauri rais, afisi ya kumshauri rais binafsi, Attorney General's Office, ilimmislead, ilimpotosha rais? Ndo swali ninalouliza. Wacha niulize hilo swali vizuri ili uweze kunielewa. Afisi ya Attorney General, mshauri mkuu wa serikali, ilimpotosha rais? Atea.
Sasa mimi nafaa kujibu hilo. Anyway, sijajua kuna mchanganuzi tulikuwa naye, nafikiri ilikuwa wakili. Kuna wakili tulikuwa naye akasema one thing inaweza kuwa kwamba rais anashauriwa lakini atafuata ama atasikiza. Unajua ukinishauri Melody, it's one thing kunishauri na one thing mimi kufuata. You know, you can advise me but naweza amua nisitake ushauri wako, naweza amua ndio umeniambia vyenye wewe unafikiria. Unaweza niambia Atea, hiyo t-shirt inakaa ni ndogo kwako, but maybe nataka nivalie hivyo kaonekane muscles. So nimesikia ndio t-shirt yangu ndogo, lakini nitaendelea kuvaa. You get my point? So huenda wala utamshauri rais, utamwambia rais, hivi ndio kuko na hivi ndio kunaweza enda, but rais aseme okay, nimesikia, lakini tuendeleeni.
The functions of the Attorney General in Kenya, according to Article 156, the Attorney General in Kenya is the principal legal advisor for the national government.
So nini? Tunajua hiyo, lakini Melody nimekuambia hata wewe nitakushauri. Naweza kuambia, wacha niseme, utasema sasa nakuanika. Mtu anaweza kuambia Melody unafanya hiki, lakini unamwambia nimesikia, lakini kesho utafanya vile vile.
Alafu bado pia hata tukitoka kwa hii afisi ya rais, bado kuna wale learned friends wengine ambao walikuwepo kule.
Wewe Melody, kulikuweko wakati Orengo na nani naitwa Amolo Otiende.
Nikasema
Si kulikuwa wakati waliongea bunge wakaambiwa nyinyi mmetumwa ama, wakasema vile tunaona hii BBI kuna mahali
hajakaa sawa.
Wacha tu watu waendelee kuongea story ya reggae na BBI, si tunyamaze sasa tuangalie election ama si sasa tu discuss election hapo, tuachieni hapo, hiyo imeenda.
Na Wakenya kwani walikuwa wanataka hayo matokeo? Wewe umeona hizo mbwembwe kwa mitandao?
Melody, tuachie hapo sasa.
Wakenya si wameshangilia.
Tusonge mbele, tusonge mbele.
Wameshangilia ni kama ni uchaguzi.